Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waziri, unaona hiyo misingi ilivyojengwa. Hiyo misingi inatuzuia sisi na watoto wetu. Mfano pale mzuri kule mtaa ule naosema mimi wa Mbugani, watoto wanatoka mtaa ule kule wanaenda kusoma shule ya msingi Mbugani, lakini pale ule mtaro watoto hawawezi kuvuka. Vile vile tuko kwenye huu mtaa Masangu, ambapo huu mtaa hapa pana masoko nini, watu wote kutoka tunakuja hapa, lakini ukiangalia tu hapo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waziri, huwezi kuvuka hapo, kuvuka ni shida.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa Mama Samia kwa kututembelea na kutujali. Kama mimi ningekuwa kiongozi, huyu anatuachia mitambo yote inakuwa mali ya kijiji, anaenda. Huu ni uharibifu, huu ni uharibifu. Sidanganyi.
Barabara hii ni barabara, maana yake inawafikisha wananchi sokoni, ni barabara inayowafikisha wananchi mashambani, ni barabara inayotengeneza kesho bora ya watoto wetu. Mwingine anasema hapa, ndugu Aule amesema vizuri, kulikuwa na culvert kubwa sana, hata ukinyosha hivi yeye akiingia, kwa maana ilikuwa linaruhusu maji mengi yaweze kupita. Lililowekwa leo mmeweka kinyume, mmeondoa kubwa, mmeweka dogo. Kwa hivyo ndugu mkandarasi na meneja wangu wa TANROADS, ni lazima mbadilishe. Kwa hivyo tunataka hii barabara ya Amani Makoro badala ya kuwa kero, badala iwe ni furaha na tabasamu kwa watu. Na wamesema vizuri juu ya kwamba mbona yanayofanywa yanaonekana yako chini ya kiwango, haswa hayo makalavati. Njoo yakague, maji yanayopita ni mengi, kalavati ni dogo. Kwa hivyo hilo linapelekea maji yanaweza yakatoka yakaingia majumbani mwa watu. Rekebisheni haraka. Mmezungumza mathalani taa. Taa ni kitu kizuri, watoto wanakitaka hapa, maana watafanya biashara usiku na mchana. Maneno yako mhandisi ni kwamba mpaka umalize ufike Ndumbi huko. Ukishamaliza kufika Ndumbi ndio utarudi tena kuja kutuwekea taa. Tutakuwa tayari barabara tushaizoea we. Sisi wananchi hapa tunataka taa hii leo. Wewe umesema unazo 800, jenga hiyo mitaro, na kwa sababu barabara ya lami imeshakuwa iko tayari hapa Amani Makoro, wewe utuwekee sasa hivi hizo taa ili tuanze kuzifurahikia. Sasa mkandarasi wewe njoo, nasema niondoke na wewe. Kwa hivyo maana yake bado hawaja kuona faida yako unaoifanya. Mitaro hiyo nimeshaagiza mfanye maboresho haraka.